Huwezi kutegemea mmiliki wa benki aliyokuwa ananufaika kwa kufanya biashara na serikali afurahie hatua zinazochukuliwa sasa hivi, kwa sababu mabenki nayo walikuwa watu wakilipwa mishahara au fedha za maendeleo zinatakiwa kwenda wilaya fulani, mkubwa aliyeko wizarani anazichukua anaziweka kwenye fixed deposit account, zinakaa kwa miezi 6, zinacheleweshwa kwenda kule, anapewa interest ya asilimia 4. Halafu baadaye serikali inapokosa hela inakwenda inakopa tena hizo fedha kwa interest ya 26%. Kwa hiyo serikali imekuwa na madeni, mabenki yamekuwa yakinemeka. Ndio mchezo umekuwa ukifanywa. Nimesema heri ikishatoka kule BOT moja kwa moja iende inakotakiwa kwenda kule kwenye halmashauri. Hakuna mtu hapa wa kushikashika, unaishikashika ni yako.